Enjoy Kanuni.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Enjoy Kanuni kutoka hapa hapa Ligi Kuu TV ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Ni wakati wetu kuendelea kujadili miongozo ya ligi zetu bila stress yoyote, kwa sababu kanuni ni zetu na ligi ni zetu sote pia. Hii ni sehemu ya pili ya Enjoy Kanuni ambapo tunakwenda kuzungumza yaliyomo ndani ya sura ya 15 ambapo tunakwenda kuziona kanuni tatu. Ya kwanza kabisa ni kanuni ya 76 inayozungumzia viongozi wa ufundi, kanuni ya 77 inayozungumzia makocha na kanuni ya 78 inayozungumzia daktari wa timu. Kanuni ya 76 ina ibara tatu ambazo pamoja na masuala mengine inazungumzia suala la TFF ama bodi ya ligi kufanya uchunguzi juu ya sifa za viongozi wa benchi la ufundi, na pale itakapobaini kwamba viongozi wa benchi la ufundi hawana sifa za kuwepo katika benchi la ufundi, basi TFF ama bodi ya ligi zinaweza kuchukua hatua na kutoa adhabu kwa klabu. Ibara ya pili ya kanuni ya 76 inazungumzia idadi ya viongozi wa ufundi wanaotakiwa kuwepo kwenye benchi la ufundi. Viongozi hawa ni pamoja na kocha mkuu, kocha msaidizi, kocha wa magolikipa, afisa vifaa, daktari wa timu, mtaalamu wa viungo pamoja na meneja wa timu. Pamoja na hao, klabu inaweza kuwa na maafisa zaidi, lakini itategemea na uhitaji pamoja na sifa stahiki. Nikukumbushe tu kwamba maafisa hao niliowataja hapo awali wote wanaweza kuadhibiwa kwa mujibu wa kanuni hizi endapo watafanya vitendo vyovyote vya uvunjifu wa kanuni wakiwa katika eneo la bench na mchezo kwa ujumla. Kila klabu inawajibika kuajiri makocha wenye sifa kwa ajili ya timu ya kwanza kwa maana ya senior team na timu za vijana. Itakapolazimika kuajiri kocha kutoka nje ya Tanzania, basi kuna ulazima wa kocha huyo kuthibitishwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF baada ya kuwa ameshatimiza matakwa ama masharti mengine ikiwemo kupata kibali cha kuishi na kufanya kazi nchini. Lakini pia nikukumbushe kwamba kocha mkuu wa timu ya ligi kuu anapaswa kuwa na angalau diploma A ya kafu au cheti kinacholingana na hicho kutoka mashirikisho ya mabara mengine. Kocha msaidizi anapaswa kuwa na angalau diploma B ya kafu ama cheti kinacholingana na hicho kutoka mashirikisho ya mabara mengine. Kama ambavyo nilitaja hapo awali, benchi la ufundi ni lazima pia liwe na kocha wa makipa. Kocha wa makipa ni lazima awe amepata mafunzo ya kufundisha magolikipa, na kwa kocha wa timu za vijana basi anapaswa kuwa na angalau diploma C ya kafu ama cheti kingine kinachotolewa na mashirikisho ya mabara mengine chenye ulinganifu na diploma C ya kafu. Kocha mkuu wa timu ndiye kiongozi mkuu wa masuala yote ya kiufundi katika klabu husika. Niwakumbushe kwamba makocha wote wanapaswa kuwa wamepewa leseni kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania baada ya kuwa wametimiza masharti ya leseni hizo pamoja na kukidhi matakwa na masharti ya chama cha makocha nchini Tanzania TAFCA. Twende moja kwa moja kwenye kanuni ya 78 ambayo inazungumzia daktari wa timu, na kanuni hii ina ibara 4. Ibara ya kwanza kabisa inazungumzia umuhimu wa kila klabu kuajiri daktari na mtaalamu wa viungo wenye sifa na ujuzi na kuwa wamethibitishwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Kucheza ama kushiriki ligi bila kuwa na daktari na mtaalamu wa viungo mwenye sifa na ujuzi ni kosa kikanuni na jambo hilo linaweza kuvutia adhabu. Daktari wa timu ana wajibu wa kuhakikisha amethibitisha afya za wachezaji wote pamoja na viongozi kabla ya kukamilisha usajili. Lakini pia nikukumbushe kwamba daktari wa timu anapaswa kuwa ametimiza masharti ya leseni inayotolewa na TFF kabla hajapewa leseni hiyo, na baada ya kuwa pia amethibitishwa Na chama cha madaktari wa michezo nchini TASMA. Asante sana kwa kuwa nami kwenye sehemu hii ya pili ya Enjoy Kanuni ya Ligi Kuu TV. Na kabla sijakuaga, basi nikukumbushe kwamba taarifa zote zinazohusu ligi zetu tatu, kwa maana ya ligi kuu ya NBC, ligi ya Championship pamoja na First League, zinapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Basi pita huko ukakutane na ratiba za ligi, matokeo, misimamo ya ligi pamoja na takwimu mbalimbali, bila kusahau taarifa rasmi zinazotolewa na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Tukutane Jumatatu nyingine na Enjoy Kanuni nyingine. Bye.
Enjoy Kanuni.